Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Kwa YouTube, subscribe, follow, like. Lakini kwa TikTok najiita Gaddafi, Raila ni broker, Ruto ni conman. Kitu nataka kuambia sisi Waislamu, mtu akikunywa pombe au mtu ni mlevi, kisheria ya Kiislamu tunamchapa viboko 100. Hatumchapi yeye saa ameelewa, akimaliza kuelewa kama ni kesho tunamchapa viboko 100. Je, nyinyi Wakristo unafanya aje mlevi? Je, nyinyi Wakristo unafanya aje drug dealer? Mtu si mtu mlevi, amekunywa pombe, amevuta bangi, amelewa, hawezi fahamu. Sasa hiyo tunamwacha. Kesho yake tunampea adhabu ya kumchapa viboko 100. Huyo ni mtu ambayo anafanya nini? Mtu ambayo ni mlevi, anatumia drugs ya kulewa, tunamchapa viboko 100. Ya pili, mtu ambao anauza drugs, Kiislamu tunamuua, kisheria tunamuua, tunamnyonga, tunamkata shingo, tunampiga risasi. Inalipenda atauliwa aje, lakini tunamuua. Je, nyinyi Wakristo unafanya aje drug dealer? Je, nyinyi Wakristo unafanya aje wale ambao wanaelewa, wanavuta mabaa, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, unawafanya aje kisheria zenu? Hapa mimi sibishani sheria gani ni mzuri, sheria gani mbaya. Mimi hapa sibishani Yesu ni Mungu, Yesu si Mungu. Hapa mimi sibishani kitabu gani ni ya Mungu, kitabu gani si ya Mungu. Mimi wauliza nyinyi Kikristo, mlevi unamfanya aje? Mlevi unamfanya aje kisheria yenu? Ya pili, drug dealer au drug seller au business muda mnafanya drug deal, drug unamfanya aje kisheria zenu wa Kristo? Swali yangu niyo simple hivyo tu. Hapo mimi sina mambo ya debate. Dini gani mzuri, dini gani naingia mbinguni, nani naingia mbinguni, nani hapana. Jibu swali. Nyinyi Wakristo unafanya aje? Sisi Waislamu, mlevi tunachapa viboko. Muuzaji vitu ya kulewesha watu tunaua. Kisheria ni hivyo. Nyinyi unafanya aje? Nielezeni kwa kitabu zenu, kwa maneno zenu, kwa akili yenu, kwa mtamanio yenu. Ni hayo tu.